Si masumuzo hatuna, si watu tunatafuta tafuta kuni, tukitafuta kuni wakati wengine tunapeleka kule tunakamatwa.
Wakazi wa kijiji cha Matemwe Mvuma waiomba serikali kuangalia kwa jicho la huruma kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili katika kijiji hicho. Baada ya KTV kufika katika kijiji hicho, ilizungumza na baadhi ya wakazi na kusema kuwa changamoto kubwa inayowakabili kwa sasa ni ubovu wa barabara na umbali wa kituo cha afya, hali inayowapelekea mama wajawazito kujifungulia njiani.
Changamoto yetu hasa huku kusema laki sisi kwamba tuna shida ya barabara na hospitali, kituo cha afya hatuna. Tukakutwa na wagonjwa lazima tutachukua kwa vitanda tunapeleka Pwani hospitali huko.
Na hali kimfano wajawazito wanapoumwa huwa tunawachukua tunawapeleka hospitali kule, lakini kutokana na hospitali cha ajabu zaidi huwa gari huwa hazifiki huku, shafahamu. Kwa baadhi ya siku nyingine huwa kama mida ya saa 6 za usiku, saa 5, saa 10 tunamchukua mjamzito ule kwa kitanda, au si mjamzito tu, mgonjwa yoyote ule ambao hajiwezi, yani viungo vyake havikamati, tunamchukua kwa kitanda hapa tunampeleka hadi bichi huko. Heria heria kama astaghfirullah kama maiti. Hali vile vile inaweza ile pressure zinaweza kupanda ghafla, anaweza kutoweka, shafahamu, kwa sababu ya usumbufu. Kliniki hazipo karibu na kijiji cha Mlilile Matemwe, shafahamu.
Hapa sisi tukaumwa ni uchungu mpaka tuchukue kwa vitanda, yaani mpaka barabarani huko pwani huko. Tumewahi kujifungulia njiani, tumewahi. Mimi hapa ninasema nimejifungulia njiani. Sisi shida yetu barabara na nini, hospitali iwe papo.
Hospitali sisi hapa ndo hatunao karibuni. Hasa hospitali yetu sie tunatumenia hiyo tunakwenda ya Matemwe ya tangu zamani ndo tunakayo tumia. Yanatokea. Ya bala kutokea keshema kameshajifungua njiani, sasa hatuendi ile safari tuliyokusudia kwa kwenda kule Kivunge, inabidi tunarudi.
Si hospitali huku tunapata tabu, hatuna, tunaenda Kivunge kwa kupata ugonjwa wa kuzaa, tunapelekwa tunakodiwa gari, na isitoshe watoto wetu tunapata tabu tukienda pima hapo hospitali hapo ya Pwani. Mtu kama na matumbo ndo kama ja hivyo tuchukuliwe mpaka Kivunge. Oh, hata si Kivunge, tunaenda kwa mguu, tunachukuliwa kwa kitanda mpaka hapo Kizimiani, kwa kigari mpaka Kivunge. Basi tunaomba mtupe msaada na sisi tupate hospitali yetu.
Aidha, wamewaomba viongozi wao kuwafikia japo mara moja moja na sio kuwatenga, pamoja na kutoa wito kwa serikali.
Tunaomba serikali itusaidie, itusaidie kutoka na barabara hiyo, ngala tupate kuja gari, kufika gari hapa ili katuchukulia wale wagonjwa wetu wakafika kule kituoni kwa hospitali. Anaomba wabunge atupitie atusaidie. Na tangu tumepowapa kura kupita pia hawajapita. Kupita pia hawajapita. Na kama kaja hivi tumeleta tumepeleka majibu yetu kwamba mtusaidie kidogo kutoka na hivi, basi pia ile kupita hawapiti. Na mpaka hivi sasa hawajapata chochote.
Wabunge, wakilishi, hata wao viongozi wote mawani, wabunge, wawakilishi wa kwetu ni kazi bure tu. Kwa kweli wanakuja tu walaghai kwa wanaomba kura zetu. Mwisho wa siku wanatuambia tutajenga barabara, siji tutakuletea ni hiki na hiki. Tamaki yake hakuna liwalo. Wito wangu wa serikali tuangalie kwa jicho la huruma, kwa jicho la kina, ushafahamu, kutokana na hali kama vipi itujenge barabara.
Tutachoomba sie tunaomba, tunaona tuko shidani. Tunaomba tuhudumie hata majaji, tuna biashara zetu nyingine, hatuna mauzo. Si masumuzo hatuna, sie watu tunatafuta tafuta kuni, tukitafuta kuni wakati wengine tunapeleka kule tunakamatwa.
Kutokana na changamoto hizo, ipo haja sasa kwa viongozi mbalimbali kutembelea katika kijiji hicho na kujionea wenyewe.